Somo letu la leo tutazungumzia kuhusu homa ya ini ama hepatitis. Hepatitis. Homa ya ini ni homa inayolikumba ini ambayo inasababishwa na virusi. Hawa virusi tunaita hepatitis virus. Hawa virusi wamewekwa katika makundi mbalimbali, lakini haya makundi yamepewa herufi. Tuna hepatitis A, virus A, kundi A, tuna hepatitis virus kundi B, kundi C, kundi E, kundi D, kundi K na kuendelea. Wako aina nyingi sana, lakini virusi wa homa ya ini ambao wameonekana kuwa na impact au kuwa na madhara makubwa kwa binadamu ni A, B, C. Hawa ndio virusi ambao wameonekana kuwa na madhara makubwa sana kwa binadamu, na hususan hawa B. B ndio wanaonekana kuwa ni hatari zaidi kwa afya ya ini la binadamu kuliko aina nyingine za hawa virusi wa homa ya ini. Kwa hiyo tuangalie dalili ambazo ukiziona basi ujue kabisa ni ishara kwamba tayari una hawa virusi wa homa ya ini, tayari wameshaanza kuathiri ini lako. Lakini kabla hatujaanza kuangalia dalili, kwanza tuangalie homa ya ini ni kitu gani na inasambaa vipi. Homa ya ini inasambaa kutokana na hususan homa ya ini ambayo inasababishwa na hepatitis virus class B au HBV, hepatitis B virus. Hawa virus wanasambaa sana kupitia majimaji ya mwili na damu. Kwa maana hiyo, njia kuu ambazo zinatumika kusambaza virusi hawa, kwanza ni sex ama ngono, ngono zembe, lakini pia kipindi cha kujifungua. Kama mama ana matatizo ya hepatitis, wakati anajifungua damu ikigusana ya mtoto, mtoto anaweza akapata. Lakini pia kushare vitu vyenye ncha kali. Kama mtashare vitu vyenye ncha kali na mtu ambaye ni mwathirika na hivi virusi, basi unaweza ukawa kwenye hatari ya kupata hivi virusi vya homa ya ini. Kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba homa ya ini inayosababishwa na virusi wa hepatitis B virus haisambai kwa njia ya maji, kwa njia ya chakula, vyombo au kugusana tu, kugusana. Kwa hivyo hivi vitu haviwezi vikasababisha hawa virusi wa homa ya ini kusambaa au kukupata, hususan hawa wa homa ya ini B, hepatitis B virus. Lakini kuna hepatitis kama hawa hepatitis A wanaweza wakasambaa. Njia yao kubwa ya kusambaa ni kupitia maji machafu. Wanakuwa hapo kwenye maji machafu au chakula. Kama umekula chakula ambacho kina hawa virus type A, wanaweza wakaingia mwilini na wakakusababishia shida. Tofauti kwa hawa B, hawa virusi class B au type B wenyewe hawawezi kusambaa kwa hizi njia. Njia kubwa ambayo wanasambaa ni kupitia majimaji ya mwili, na ambapo inaweza ikatokea katika namna kuu tatu: aidha ngono zembe, wakati wa kujifungua kwa mama, na kushare vitu vyenye ncha kali ambavyo vitasababisha majimaji ya mwili kugusana. Sasa tuangalie, baada ya kuangalia huo utangulizi, tuangalie dalili sasa. Ni vitu gani ambazo ukiziona basi ujue kabisa ni ishara kwamba tayari una hawa virusi na ini lako linaweza likapata challenge. Hizi dalili huwa zinaanza kuonekana mwezi wa 6 na kuendelea, lakini average inaweza pia zikaonekana ndani ya miezi 3. Unapowapata wa virus, ili kuanza kuonesha hizi dalili inaweza ikachukua miezi 3 mpaka miezi 6 ndio ukaanza kuziona hizi dalili. Na unapoanza kuziona hizi dalili, maana yake tayari mambo yameshakuwa mambo yashakuwa mabaya. Ndio maana tunashauri uwe una kawaida ya kwenda kufanya vipimo walau mara moja kwa mwaka. Hii itakusaidia sana kupambana matatizo kama ya homa ya ini, kwa sababu homa ya ini ni moja kati ya magonjwa hatari sana. Ukishalipata likishaanza kuonesha dalili, maana yake tayari ini lako linakuwa lishaharibika kiasi kwamba hata kurudi tena katika hali yake ya kawaida inaweza ikawa ni changamoto. Ndio maana tunashauri kufanya vipimo vya mara kwa mara. Dalili ya kwanza ni kutapika na kichefuchefu.
Kutapika na kichefuchefu. Dalili ya pili ni maumivu ya tumbo. Maumivu ya tumbo. Kama hauna changamoto nyingine yote ya kiafya na unapata hizi dalili, basi tilia shaka, nenda kacheki hii tatizo ya homa ya ini. Dalili nyingine ambazo ni very unique ukiziona zinakuwa na asilimia kubwa kwamba una hii tatizo ni kutoa kinyesi chenye muonekano wa udongo. Kinyesi chenye muonekano wa udongo. Vile vile dalili moja kubwa mama ya matatizo ya ini ni mwili kuwa wa manjano. Kwa hivyo kama unapata hizi dalili, ambapo dalili kubwa inaashiria kwamba kwenye ini lako kuna tatizo ni manjano, mwili wako unakuwa na rangi ya manjano kwa sababu kunakuwa na mlundikano wa hichi kitu kinaitwa bilirubin. Kwa hivyo kama mwili wako labda unakuwa na manjano manjano kwa vipindi au muda wote, ukienda kujisaidia unatoa kinyesi ambacho kinakuwa kina muonekano au kinafanana na udongo, lakini kuna wakati unapata maumivu ya tumbo au kutapika na kichefuchefu mara kwa mara, basi ni ishara mojawapo kwamba unaweza ukawa na hawa virusi wa hepatitis B. Kwa hiyo ni vizuri kufika hospitalini kufanya vipimo na kujiridhisha. Kama uko katika hatari pia, kama ni mtu ambaye unapenda sana sex, kwa maana ya ngono zembe, hasa wale wanaofanya biashara ya sex, uko hatarini zaidi kupata hii changamoto ya hawa virusi. Kwa hivyo unashauriwa kupata chanjo. Habari njema ni kwamba kuna chanjo ya hawa hepatitis B virus. Unaweza ukapata chanjo na ukajiweka sehemu salama zaidi ya kujikinga dhidi ya hawa virusi hatari wanaoshambulia ini lako. Na ikiwa tayari una hili tatizo la hepatitis B, kuna mambo kadhaa ambayo unaweza ukayafanya. Matibabu yake ni kama ifuatavyo. Kwanza ni supportive care, kwa maana ya kwamba matibabu ya matatizo mbalimbali ambayo yanajitokeza, kupata huduma maalum ambazo zitakusaidia tatizo lisiendelee kuwa kubwa. Lakini pia hakikisha unapata maji ya kutosha, maji ya kutosha mwilini. Unapata lishe maalum. Tumeandaa video ambayo inaonyesha vyakula 8 ambavyo vinasaidia kufanya detox ya ini, ambapo ukivitumia vinaweza vikakusaidia sana kama una hii changamoto. Lakini option ya tatu, matibabu ya tatu ni kutumia ARV. ARV na dawa zinazotumika zaidi hapa ni Entecavir na hii Tenofovir. Kwa hiyo kama una changamoto hii ya homa ya ini, unaweza ukaingizwa kwenye matibabu kwa kutumia hizi ARV na tatizo lako linaweza likapona kabisa kama utaliwahi katika ile hatua ya mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni homa ya ini. Homa ya ini inaambukizwa sana kwa njia ya ngono zembe. Homa ya ini ni hatari sana kwa sababu inaonyesha dalili wakati tayari ini lako limeshaharibika kiasi kwamba linaweza lisiweze tena kurudi katika ile hali yake ya kawaida. Unachotakiwa kufanya ni kuwa makini, hakikisha unapata chanjo ya homa ya ini kama uko kwenye kundi la watu ambao wako kwenye hatari ya kupata sana haya maradhi ya homa ya ini, hasa watu wanaofanya shughuli ya ngono, kwa maana ya biashara ya ngono. Hakikisha unapata chanjo ili kujikinga wewe na watu wengine. Vile vile jitahidi kuwa na taratibu ya kupima afya zako mara kwa mara, walau mara moja kwa kila mwaka. Hii itakusaidia kung'amua matatizo ambayo yana changamoto kwenye matibabu yake mapema zaidi. Matatizo ambayo ukiyawahi kuyatibu ndio yanakuwa na ufanisi zaidi kuliko ukichelewa. Hope umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.